Mpendwa msikilizaji wetu, tuna mshukuru Mungu. Leo ni siku ya Bwana ya tarehe 16 mwezi wa Februari mwaka 2025, na leo ni siku ambayo kulingana na kalendari yetu ya Kanisa Anglikana Tanzania ni Jumapili ya tatu kabla ya Kwaresma, yani Jumapili ya 9 kabla ya Pasaka, Septuagesima. Na wazo ambalo linatuongoza ni tuzo maisha ya kiroho, tuzo ya maisha ya kiroho. Na maneno ya Mungu ambayo tutatafakari natoka katika Zaburi ile ya 9, kitabu cha kwanza cha Musa ambacho ni Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini pia waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho, ule waraka wake wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 9 mstari ule wa 24 mpaka 27, na Injili ya Mathayo sura ya 20 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16. Tuzo la maisha ya kiroho inadhihirisha uchaji wetu kwa Mungu, na tunaishi kwa kuzingatia maelekezo au kanuni au amri za Mungu. Naye Mungu ni roho, na wamwabuduo wapaswa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Na tunaangalia katika kile kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi, na wakati akiumba nchi ilikuwa ukiwa na tena ilikuwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu roho ya Mungu ikawa imetulia juu ya uso wa maji. Na Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Na Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, na Mungu akatenga giza na nuru. Mungu akaita nuru mchana na akaliita giza usiku. Alafu maandiko anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni. Hapa tunajifunza jambo kubwa kidogo kwamba Mungu kabla ya kuumba hivyo vitu vyote havikuwepo kwanza. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo aliamuru uwepo wa vile vitu, na kupitia hivyo mwinjili Yohana katika ile sura ya kwanza anasema kwamba katika yeye sasa nuru inafanyika kuwa mwana wa Mungu, ambaye nuru inatafsiriwa kama Yesu Kristo, na nuru yang'aa gizani wala giza halikuweza. Giza lipo kwa sababu nuru ipo pia, na nuru ipo kwa sababu giza lipo. Na tunapotembea katika nuru hatuwezi kuliona giza. Na nuru ni nani? Nuru ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuzo la maisha ya kiroho kwetu, manake tunapoishi katika roho kamwe hatutatimiza tamaa za mwili. Wagalatia ile anasema. Na tunapomtazama Mungu na uumbaji wake ni kwamba Mungu yeye ni nguvu yetu, na Mungu yeye ndio tumaini letu, na Mungu yeye ni tegemeo letu. Kuna wakati tunapita kwenye wakati mgumu, mazingira magumu, tunakata tamaa, tunarudi nyuma, lakini kuna nguvu hiyo ambayo Mungu aliiweka ndani yetu. Mungu alipotuumba, kusoma ile sura ya kwanza kitabu cha sura ya pili kitabu cha Mwanzo ule mstari wa 7 anasema akapulizia pumzi ya uhai na mtu akawa hai. Kwa hiyo kila mtu ana pumzi ya Mungu ndani yake, na ile pumzi inakuwezesha wewe kuamuru mambo yote ambayo kwako unaona hayawezekani. Kwa mfano, unapita kwenye magonjwa, unaamuru jambo hilo kwamba Mungu, mimi sitaki jambo hili. Kupitia kauli yako magonjwa yanaweza kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Na unapitia katika hali yoyote ile, basi nguvu ambayo tunayo ndani yetu inatiisha ile hali na utakuwa salama. Lakini unaweza ukajifunza kwamba kwa neno la Mungu vitu vyote viliumbwa, kwamba kuna mambo ambayo kwa kinywa chako leo unaweza ukayaona kwamba hayawezi kutokea kwa macho, lakini ukitamka kwa kinywa yanatokea. Mungu mwenyewe aliamuru na vitu vikatokea, nchi ikawa, giza likawa, nuru ikawa, na akatenga giza na nuru. Akuiondoa giza katika nuru. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unakuwa na uovu na wema. Na Mungu anasema katika Mhubiri ile sura ya 7 mstari wa 14, haya yote Mungu aliyafanya yanakwenda sambamba, siku za kufurahi, zile za kufanikiwa, lakini siku ya mabaya pia shukuru Mungu, kwa sababu Mungu naye ametengeneza hayo kwa pamoja. Na ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 utaona kwamba wana wa Israeli walipopita katika mazingira magumu kule Edom, maandiko yanasema wakamnung'unikia Musa, wakamnung'unikia na Mungu, na Mungu akawatengeneza nyoka wa shaba, na nyoka wa shaba alikuwa na wauma watu, wakiwauma wanakufa, lakini baadaye akamwambia Musa atengeneza nyoka wa moto. Waliokuwa wanamtazama nyoka wa moto basi waliweza kupona. Na mwinjili Yohana ameandika kwenye ile sura ya 3, Yesu alipokutana na Nikodemo anasema kwa maana Musa alimuinua nyoka jangwani. Kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, ndivyo inavyopaswa mwana wa Mungu pia kuinuliwa. Yeyote anayemtazama yeye basi anaokolewa na anao uzima wa milele. Hiyo ndio tuzo la maisha ya kiroho. Lakini tukitazama katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 27, anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupigana mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate, na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hadi kufanywa hivyo kusudi wapokee taji ile iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi nami napiga mbio vivyo hivyo, si kama ashindaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe ni mtu wa kukataliwa. Hapa Mtume Paulo anazungumza juu ya maisha ya kiroho ambayo yanaweza kumsaidia kufika mbinguni, maisha ya uzima wa milele. Wengi tunaishi kwenye mazingira ambayo pengine tukifanikiwa tunakaa mbali na Mungu. Wengi tumekaa mbali na Mungu baada ya Mungu kutufanikisha, tumepata vyeo, tumepata waume au wake, tumepata watoto, tumepata mali na hiki na kile. Kwa hiyo nafika kipindi mambo ya Mungu kwako yanakuwa kama ni jambo la kulazimishwa, yanakuwa kama sio, ni jambo mbadala. Yani Mungu kwako tena aonekane kama kimbilio na msaada, uonekana tele wakati wa mateso, lakini anaonekana kama Mungu yani anaonekana ni ana manufaa sana kwenye maisha yako kuliko vile ambavyo Mungu amekubariki. Sasa Paulo anasema mimi ninapambana, napiga mbio, napiga ngumi, sio kama napiga hewa, lakini nipate kushindania ile mede, nipate kushindania ile tuzo. Na hiyo tuzo ni ipi? Ni tuzo ya mwisho, siku ya mwisho. Kwa maisha yetu tunapokuishi kwa kumtegemea Kristo, manake siku ya mwisho Kristo naye ataweza kutuweka mkono wake wa kuume kama watoto wapendwao na Baba. Injili ya Mathayo ile sura ya 20 mstari wa 16 mpaka 19 wanarejea juu ya somo la wafanyakazi katika shamba la Bwana. Anasema vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi wa 12 faragani. Njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi na watumwa, afe, kisha watampelekea kwa mataifa wote wapate kumdhihaki na kumpiga miledi na kumsulubisha, lakini siku ya tatu atafufuka. Wakamwambia, wataka nini? Wakamwambia, agiza kwamba hawa wanao wawili. Hapa alikuwa tunarejea maneno ambayo alikuwa anazungumza mama yule wa watoto wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana. Sasa hapa tunaona ukuu wa Mungu, kwamba Mungu anapotuita shambani mwake, kuna mwingine anaweza akaanza, mwingine akachelewa, lakini wote tunapewa tuzo au thawabu ile ile kutokana na kile ambacho tunakitumikia shambani mwake. Ujira unakuwa ni ule ule, atakayewahi au atakayechelewa, ujira ni ule ule tu. Ili mradi tu kwamba unaweza ukafanya ukatimiza yale yote ambayo Mungu amekuagiza. Tuzo ya maisha ya kiroho yanahusisha pia maisha ya kumcha Mungu, maisha ya upendo, maisha ya kutenda matendo mema. Kwa mfano, akida wa Kapernaum anatajwa kwenye ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yeye alipokuwa ametuma watu kwenda kumuona Yesu, walimwambia Yesu kwamba huyu mtu anawezekana atendewe mambo mema, atendewe jambo jema kwa sababu anaipenda taifa, lakini ametujengea sinagogi. Kwamba kuna yale mambo ambayo tunafanya wakati mwingine yanatupa hatua kiroho, yanatuinua. Angalia kida, baada ya yale Yesu alienda kumponya mtumwa wake. Lakini tunaona Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4 anasema alitoa sadaka nyingi akiwapa watu, lakini pia alikuwa anasali. Na wakati wa Mungu ulipofika, Roho wa Bwana akamshukia Kornelio akisema, enenda mpaka kule Yafa, kuna mtu, utume watu waende kule, kuna mtu anaitwa Petro naye atakuja kukueleza yale ya kufanya. Kwa hiyo akaenda akaja Petro akamfunulia yeye na nyumba yake juu ya habari za nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini tunaona katika Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa 34, samahani 36 mpaka 41, mwanafunzi yule wa Yafa jina lake Tabitha, yeye Dorcas, huyu alikuwa anajaa matendo mema na akitoa sadaka ambazo ziliwapendeza wale waliokuwa wanahudumia wajane. Na alipokufa basi wakatuma watu kwenda kumuita Petro. Na Petro alipofika akapelekwa kwenye chumba ambacho Dorcas alikuwa amelala na wale wajane Wakamwonyesha yale ambayo alikuwa amefanya Dorcas, naye Petro akamwomba Bwana na Dorcas akapata tena uzima. Hizo ndi baraka ambazo tunazo kupitia matendo mema. Mungu anaweza kutufungua hata katika ufu. Tuzo ya maisha ya kiroho ni kuishi maisha matakatifu, ni kumjua Bwana wetu Yesu Kristo na kuweza kumtumikia yeye katika roho na kweli. Basi katika tafakari hii ya siku ya leo, Mungu akutie nguvu pale ulipo, uone neema yake na amani yake, na uwe na moyo wa kumcha yeye, uwe na moyo wa kumtafuta yeye pia. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya yote ambayo umeachilia kwetu. Asante kwa ajili ya wema, asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya upendo wako e Bwana. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kutuamsha salama. Nasi tunapokuja mbele zako sasa, Mungu wa mbinguni, tunalitia jina lako lio njema. Baba, tunaomba ukatubariki siku ya leo, ukatulinde na ukaiongoze mioyo yetu iweze kukuona wewe, na katika kuishi maisha yetu ya kiroho tuone tuzo siku ile ya mwisho utakapotuita pamoja na watakatifu wako wote. Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Tunaomba amani yako na ulinzi wako, tunaomba utetezi wako, tunaomba baraka zako, tunaomba neema yako, tunaomba pia huruma yako. Endelea Bwana kututegemeza, endelea Bwana kututia nguvu pale tunapokata tamaa. Na wengine tumerudi nyuma, na wengine hatuwezi kuona yale ambayo umetuweza kutufanyia. Mungu, tunaomba ukatukumbushe kupitia Roho wako mwema, Roho Mtakatifu, ukatuongoze katika kweli yako na kutufanikisha na kutusaidia hata katika magumu yetu. Mungu, ukaonekane wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Naombea wote wanaopita kwenye magumu, Baba ukawakumbuke walioko mahospitalini wagonjwa, Mungu ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, tunawakumbuka pia wale ambao wako magerezani siku hii ya leo. Mungu, gusa maisha yao Baba, wakauone mkono wako wa utendaji ukiwafanikisha na kuwatunza daima. Tunalikabidhi mikononi mwako Mungu sasa, tukiendelea Bwana kuitamalaki siku hii ya leo, na Bwana ukatuumbie mioyo safi, ili Mungu tukaishi kwa amani na upendo na wenzetu wote ambao tunakutana nao katika mahali mbalimbali, ikiwemo katika nyumba zetu za ibada. Jina lako likapate kuhimidiwa kwa ajili ya mambo yote. Mungu, tunaomba Bwana ututie nguvu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba, amen.